Wote mnafahamu kwamba mradi huu uliletwa kwenu kama ahadi ya Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais amekuja na kauli mbinu yake, amesema kazi iendelee. Na sasa sisi aliyotutuma hapa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tunakuja kuhakikisha kwamba kazi inafanya nini? Kazi inaendelea na wote na yale yote yaliyoahidiwa yanatekelezwa. Ahadi ya rais ni ahadi ya rais. Kwa hiyo sisi tuliotumwa hapa tumetumwa kuja kuwahakikishia kwamba ahadi ya rais lazima ifanye nini? Itekelezwe. Mradi huu tumeanza Oktoba 2016 na nyote ni mashahidi, tumeujenga hapa. Nyumba kaya ambazo zilikuwa hapa ni 644 na zimejengwa hapa nyumba zinazoweza kutosha 656. Kwa hiyo kuna zingine 12 zimeongezeka, lakini hizo 12 zina kazi maalum. Kwa hiyo hizo tusizipigie hesabu. Hizo 12 ambazo zimeongezeka zina kazi maalum ambazo zitatumika katika kufanya uongozi na utawala wa hapa. Kazi kama ambavyo mmeiona imefikia asilimia 99, na serikali yenu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wamekwisha tuletea bilioni 52.1 na kazi inaendelea. Kwa sasa baada ya ukaguzi niliofanya hivi punde ambao ni unafuatia ule ambao ulifanywa na Mheshimiwa Waziri Mkuu hapo nyuma, sasa kazi iliyobaki ni kufunga umeme, lakini vile vile na kufunga lifti, kwani mnafahamu kwamba nyumba hizi ni magorofa matano, mane kati ya hayo yana gorofa 8 na moja lina gorofa 9. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa wanakaa magorofa ya juu kwenda wakahitaji huduma ya lifti pamoja na wengine kupenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo hizo kazi ndio ambazo tunazikamilisha. Lakini vile vile katika kazi hizo ambazo tunazifanya ambazo ni za ujenzi, vile vile tunafanya kazi ya uhakiki ambayo na nyinyi mmeshiriki. Nimeongea na mwenyekiti wenu hapa, amenithibitishia kwamba katika uhakiki huo mlishiriki wote na yale yote ambayo mliambiwa kuwasilisha mliwasilisha. Kwa hiyo kazi hiyo ndiyo inaendelea kupitia ofisi ya Rais, na tunatarajia itakapokamilika na jengo litakapokamilika, nyinyi mtaingia katika nyumba kama ambavyo mmehakikiwa. Kwa hiyo kumekuwa kuna maswali hapa na pale ambayo yamekuwa yakiulizwa nanyi kwamba mtaishiishije hapa. Hapa tutakwenda vile vile kulingana na ahadi ambazo zilitolewa na Rais. Mheshimiwa Rais alisema mnatolewa hapa na mtaishi bila kulipa kodi kwa miaka 5. Kwa hiyo ahadi hiyo itaendelea. Lakini kama mlivyoona hapa jengo lilivyojengwa la kisasa kweli kweli na huduma za kisasa kweli kweli, hakuna tofauti kati ya majengo haya na ya kule mnakohitaji Ushuani kule, si ndio? Hazina tofauti sana. Kwa hiyo kuna huduma ambazo zimeongezeka ambazo itabidi tuzifanyie kazi. Sasa kama mlivyoona hapo, ukifika pale mlangoni kuna nini? Kuna geti pale, si ndio? Kwa kuna ulinzi ambao utahakikisha kwamba nyinyi wakazi wa hapa Vigaeni, sijui na jina mtalibadilisha, bado mtaenda kupeta Vigaeni hapa au patakuwa magorofani? Haya, sasa ulinzi inabidi uwepo. Kwa hiyo hiyo huduma itakuwepo na hiyo huduma ina gharama zake. Lakini vile vile mtagundua kwamba hapa kuna eneo kubwa sana ambalo kila mtu atakuwa Anahusika na nyumba yake ndani peke yake, lakini huku nje kwenye hizi njia, korido, bustani na kadhalika itakuwaje? Kwa hiyo vile vile tutakuwa na huduma jumuishi za usafi ambazo na zenyewe inabidi tuzichangie. Lakini vile vile ukipita huku utagundua kwamba huduma za takataka nazo zifanya nini? Zimezingatiwa. Nimepita pale nimeona vibanda, vizimba vya kisasa kabisa ambavyo vina sehemu tatu. Kuna taka zinazooza, taka ambazo zinaweza zikarejeleshwa na taka ambazo nyinginezo. Kwa hiyo mtakuwa mnakusanya taka zenu vizuri kabisa na mnaziweka sehemu maalum, na taka hizo zitakuwa zinakusanywa zinakwenda kutupwa. Kwa hiyo huduma hiyo nayo itafanya nini? Itazingatiwa na yenyewe inabidi tuichangie. Lakini ukiangalia nyumba hizi zilivyo, zimejengwa kisasa kweli kweli. Nimepita kule nimekuta kuna sehemu za kufulia nguo. Kila nyumba itakuwa ina sehemu yake ya kufulia nguo pale, kuna maji yanatoka pale na matumizi yale yamechanganyika changanyika pale. Kwa hiyo hiyo huduma ya maji nayo itabidi kufanyaje? Kulipia. Kwa hiyo hiyo nayo tutachangia. Lakini vile vile kuna umeme. Kuna umeme ambayo ni matumizi ya kawaida ambayo kila mtu nayo inabidi afanye nini? Achangie. Lakini vile vile kwa hapa tutakuwa vile vile tuna sehemu ya watoto kucheza. Kuna sehemu nzuri kabisa zimewekwa pale za kisasa ambazo watoto wenu na wageni wenu watakuwa wanaburudika na kucheza kama ambavyo vimepangwa. Hizo huduma zitakuwa zina uangalizi, kwa hiyo nazo itabidi tuzichangie kidogo. Lakini kama mnavyofahamu, tunavyoishi majumbani kwetu, tunatumia maji na kuna maji taka, si ndio? Maji taka yale kwa mjini huwa tunayakusanya, tunayaweka katika mashimo taka yako pale, nimeyakagua, nimeyaona. Kwa hiyo huduma ya kuyanyonya yale na kuyatoa nayo tutafanyia utaratibu wa kufanya nini? Wa kuchangia. Kwa hiyo mtagundua kwamba nyumba hizi ni za kisasa sana. Tutakaa mle ndani pango ya nyumba zetu bure kwa miaka 5, lakini hizi huduma jumuishi tutazichangia. Kwa hiyo hawa wanaopanga upangaji wa hapa watatoa mwongozo. Utatolewa mwongozo ambao umeshakamilika. Sasa hivi tunaufanyia marejeo kidogo kidogo kuangalia kama umekaa vizuri kabisa, ili tujue tunaishi katika nyumba hizi kwa mtindo upi. Kwa hiyo tutaelezana. Kwa mfano, rangi ikichakaa nani anapakaa? Kwa tunajua matengenezo makubwa yakitokea, matengenezo yapi atafanya mwenye nyumba na matengenezo yapi atafanya nani? Mpangaji. Hiyo itabidi tuelewane. Itabidi tuelezane katika mwongozo huo. Huu uharibifu mdogo mdogo unaofanyika pale tufanyeje? Kwa hiyo mtagundua kwamba katika ukaaji wa nyumba kama hizi, ndio maana inasema inabidi ziwepo nyumba za mwangalizi wa jengo ambaye atakuwa mnatoa taarifa ya vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa vinaendelea. Kwa hiyo mwongozo unatayarishwa na utakapokuwa tayari, wakati wa nyinyi kuingia utapewa mkataba na mwongozo na utaelezwa hizo gharama za huduma jumuishi zitakuwaje. Wanakota oye! Haya, sasa hayo ni maelezo ya jumla ya jinsi tutakavyokaa hapa. Lakini katika siku za karibuni kumetokea na hadithi za upotoshaji hapa na pale.